Karibu. Haleluya, haleluya. Bwana Yesu asifiwe, mtu wa Mungu, mtoto wa Mungu, ninakusalimu sana katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Hongera sana kwa asubuhi njema, hongera sana kwa mwezi wa sita ambao Mungu ametujalia tena kwa neema yake. Tunamshukuru Mungu kwa ajili ya neema hii kubwa ambayo ameiachilia kufika tena nusu ya mwaka katika mwaka wa 2024, na Mungu aendelee kukubariki na kukuongoza katika roho wake. Asante Yesu kwa sababu ya uaminifu wako. Nikaribishe tuingie kumshukuru Mungu. Hebu tuingie kuomba kwa sababu ya neema yake iliyo kuu sana ambayo anatuwezesha na kutuneemesha. Baba, ninakushukuru kwa sababu ya uaminifu wako katika jina la Yesu Kristo. Ninakushukuru kwa upendo wako mkubwa. Asante kwa sababu wewe ni mwema na mwaminifu na mtakatifu. Ni Mungu mkuu sana, umetukuka milele. Ni Baba wa utukufu na mwenye uwezo na mamlaka. Umetupa siku kwa siku neema yako ambayo inatusaidia. Asante kwa asubuhi njema, asante kwa siku hii, asante kwa wakati huu, asante kwa mwezi wa sita, asante kwa lango la mwezi wa sita. Na libarikiwe kwa utukufu wa jina lako, e Bwana, lango hili sawa sawa na mapenzi yako, katika jina la Yesu Kristo. Ninaomba neema yako itembee nasi tena mwezi wa sita hata mwezi wa 12. Naomba neema yako isitupungukie, ikawe pamoja na msikilizaji na mtazamaji. Hiyo neema yako Bwana, tuongoze pia katika neno lako ambalo tutalisikia saa hii kwa utukufu wa jina lako. Roho Mtakatifu, tawala vyote, miliki yote, wezesha yote sawa sawa na mapenzi yako Baba. Ni kwa jina la Yesu Kristo ninazipinga ila zote za mwovu. Naomba mtazamaji na msikilizaji akapate utulivu wa kusikia na kuelewa, pamoja na kubarikiwa na kutiwa nguvu kwa Roho Mtakatifu. Asante Mwokozi, neema yako ikawezeshe yote kwa jina la Yesu. Takasa, miliki, wezesha kwa utukufu wa jina lako Mungu, Mungu Bwana wa mabwana, Mfalme wa falme, uliyetukuka sana, mwenye rehema na neema, kwa jina la Yesu Kristo, amen. Haleluya! Ninakusalimu tena na kukaribisha mpendwa mtu wa Mungu kusikia neno la Mungu ambalo tutalipata kutoka kitabu kile cha Yohana sura ile ya 14. Hongera sana katika lango hili na Mungu akupe neema tele katika lango hili la mwezi wa sita, likabarikiwe, ikawe neema, ikawe furaha mbele za Mungu, mbele zako, ndani yako, ukaendelee kumtumikia Bwana Yesu kwa furaha, kwa furaha, kwa sababu anapendezwa tukiendelea kuwa katika furaha. Mungu na akusaidie, akuwezeshe, akutie nguvu, uone jambo jipya. Na tupate ujumbe wa neno la Mungu hapa katika sura ya 14 ya kitabu cha Yohana. Nitaanzia mstari wa 13, nitaenda mpaka mstari ule wa 19. Yohana 14, 13 mpaka 19, neno la Mungu linasema, nanyi mkiomba lolote kwa jina langu, hilo nitalifanya, ili Baba atukuzwe ndani ya Mwana. Mkiniomba neno lolote kwa jina langu nitalifanya. Mstari wa 15 anasema, mkinipenda mtazishika amri zangu, nami nitamwomba Baba, naye atawapa msaidizi mwingine, ili akae nanyi hata milele. Ndiye Roho wa kweli, ambaye ulimwengu hauwezi kumpokea, kwa kuwa haumuoni wala haumtambui, bali ninyi mnamtambua, maana anakaa kwenu, naye atakuwa ndani yenu. Sitawaacha ninyi yatima, naja kwenu. Mstari wa 19 anasema, bado kitambo kidogo, na ulimwengu haunioni tena, bali ninyi mnaniona, na kwa sababu mimi ni hai, ninyi nanyi mtakuwa hai. Na kwa sababu mimi ni hai, ninyi nanyi mtakuwa hai. Haya ni maneno, ni mafundisho, ni ujumbe ambao Yesu anauachilia katika kitabu hiki cha Yohana wakati akiwa katika ulimwengu huu. Anasema na walimwengu, anasema na sisi, alisema nao kwa wakati uliopita, anasema na sisi na wakati ujao pia. Anasema jinsi ambavyo anaweza kutusaidia, jinsi ambavyo anaweza kutuponya, jinsi ambavyo anasikia maombi yetu.
Na namshukuru Mungu kwamba ujumbe huu ukawe baraka unapoanza mwezi huu wa sita, kwamba Yesu anasema nasi, Yesu anasema nawe, Mungu anasema nawe kwamba na tukiomba lolote kwa jina la Yesu, tukiomba lolote kwa jina la Yesu. Naomba elewa hivi kwamba Yesu Kristo anafundisha, anatuelekeza kwamba tukiomba jambo lolote kwake na tukiomba kwa jina lake, sababu tuna jina moja tu tunaloruhusiwa kuomba kwalo, jina la Yesu. Tunatakiwa kuomba kwa jina la Yesu. Kwa hiyo Yesu anasema nanyi mkiomba lolote, mkiomba lolote hilo, Yesu anasema nitalifanya, atalifanya ili Mungu Baba au Baba atukuzwe ndani ya Mwana. Yesu anasema tukiomba lolote yeye atalifanya ili kwamba ndani yake Baba atukuzwe, Mungu atukuzwe katika Yesu Kristo. Kwa hiyo tunapaswa kuomba katika jina la Yesu, na tukiomba katika jina la Yesu, Mungu anatukuzwa ndani ya Mwana, ndani ya Yesu. Na alafu kinachofuatia ni kwamba Yesu anasema lolote tutakaloliomba kwa jina lake, Yesu anasema hilo tutapewa. Lolote ambalo tunaliomba katika jina la Yesu tukiamini. Sasa lazima ukiomba uwe na imani. Usipoomba, ukiomba bila imani, hakika huwezi kupokea kitu kwa Mungu. Ukiomba bila imani, nataka nikwambie huwezi kupokea. Biblia inasema kwenye kitabu kile cha Yakobo, ukisoma kwenye Yakobo anasema anayeomba bila imani asitarajie kupokea kitu kwa Bwana. Kwa hiyo ukiomba bila imani ni sawasawa na kelele mbele za Mungu. Ukiomba bila imani ujue kwamba umepoteza muda wako. Ukiomba lazima uombe uwe na imani ya kupokea. Na Yesu anasema pia katika hii Yohana kwamba tukiomba tuamini tuliyoyaomba, na katika Marko pia anasema tuliyoyaomba tuamini tumepokea na yamekuwa ya kwetu. Kwa anasema tukiomba kwa jina lake yale tuliyoyaomba tuamini kwamba tumeyapokea, na tukiomba anasema tutapewa lolote tuombalo, lolote sawa sawa na mapenzi yake. Maana kuna mengine inaweza kawa sio mapenzi ya Mungu, lakini tukiomba lolote kwa mapenzi yake sawa sawa na mapenzi yake, anasema tutalipokea, alafu Mungu Baba atatukuzwa ndani ya Mwana. Unaonaje furaha hii na jambo hili la neema kwamba tuombe katika jina la Yesu ili Mungu Baba atukuzwe ndani ya Mwana. Mwana akitukuzwa naye anatutukuza sisi. Kwa hiyo Kristo anapotukuzwa, maana yake na wewe utaendelea kutukuzwa, utaendelea kujazwa jambo jipya, kitu kipya ndani yako. Kwa Yesu anasema hakika lolote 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 ambalo tutaliomba tutapewa. Lolote ambalo tunaliomba kwa jina lake, hilo anasema tunalipokea, tutapewa kwa utukufu wa jina lake. Amini sasa katika mwezi wa sita, amini sasa katika nusu ya mwaka tunayoendelea nayo kwamba lolote utakaloliomba au uliokwisha liomba tangu mwezi wa kwanza au mwaka jana, kama uliomba katika imani na kama ulikuwa na imani ndogo, sasa naomba imani yako ikue kwamba uliloliomba uamini kwamba Bwana amelisikia na linakwenda kutendeka, unakwenda kupokea. Anasema lolote tuombalo tutalipokea, tutapewa. Kwa hiyo omba, kwa sababu pia usipoomba huwezi kupokea au huwezi kupewa. Omba, anasema tukiomba tutapewa. Nisogee mbele niende mstari wa 14. Mkiniomba neno lolote kwa jina langu nitalifanya. Anarudia tena kama ni msisitizo, mkiomba neno lolote. Hapo mwanzo anasema jambo, hapo anasema neno. Ukirudi katika Yeremia 32:27 pale utaona anasema, je, kuna neno lolote gumu nisiloliweza? Hapa Yesu pia anasema tukiomba neno lolote, jambo lolote, kitu chochote tukikiomba kwake tunapokea, tunapokea, tutapewa, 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 kwa sababu yeye ana uhakika. Na kwa nini? Vitu vyote viko chini ya miguu ya Yesu. Kwa hiyo kila kitu kinapatikana kwa Yesu. Kwa hiyo ukiomba katika jina la Yesu, hapa ni kwamba kuomba katika jina la Yesu. Ujumbe huu ni kwamba kuomba katika jina la Yesu na kuamini kupokea katika hilo jina la Yesu Kristo. Mstari wa 15 anasema mkinipenda mtazishika amri zangu. Mkinipenda mtazishika amri zangu. Hapo Yesu anatuongezea jambo lingine au kitu kingine. Katika kuomba Tunatakiwa pia tuwe na amri zake, tuzishike amri zake. Amri za Yesu, moja ya amri zake ambayo ni kubwa, ambayo inaweza kukamilisha mambo yote, ni amri moja aliyokuja nayo, upendo. Jaza upendo wa Yesu Kristo ndani yako. Ukiwa na upendo wa Mungu ndani yako, hofu zitaondoka, mashaka zitaondoka, hofu za dunia na vitisho vya namna yote havitakaa moyoni mwako. Ndivyo Biblia inavyosema kwamba upendo ulio wa kweli wa Mungu ndani yetu huifukuza hofu ikaondoka. Kwa hiyo hofu ya kuomba kwamba unapokea kwamba hautapokea inaondoka. Hofu ya vitisho vya dunia haitakaa ndani yako. Yesu anasema tukimpenda tutazishika amri zake. Tukimpenda Yesu lazima na amri zake tutazishika. Na amri zake mojawapo kubwa kabisa ambayo inakamilisha na nyingine ni upendo. Kaa na upendo wa Yesu. Upendo wa Kristo ukae ndani yako. Upendo wa Kristo au upendo wa Mungu ukikaa ndani yako, unaweza kuishinda dhambi, unaweza kuishinda chuki, unaweza kushinda mambo mabaya yote. Utakuwa salama katika jina la Yesu. Utaona mambo makubwa yakitendeka ndani yako. Hutakuwa mtu wa kulipa kisasi, hutakuwa mtu wa kubaki na uchungu, hutakuwa na mtu wa kubaki na hasira, hutakuwa mtu mwenye maamuzi mabaya, kwa sababu upendo wa Kristo. Utakuwa na uvumilivu ukiwa unangojea ili Bwana akujibu katika kuomba kwako, katika kungojea kwako, kwa sababu upendo wa Kristo unatubidiisha. Tunabidiishwa na upendo wa Kristo. Biblia inasema upendo wa Kristo utubidiisha. Utazidi kuwa mtu wa bidii, mvumilivu na kungojea ili Bwana aweze kuleta yale aliyokupa. Kwa hiyo katika kuomba anatuongezea tumpende, tuzishike na amri zake. Na tukizishika amri zake mambo yote yanakaa sawa. Mstari wa 16 anasema, nami nitamuomba Baba naye atawapa msaidizi mwingine, ndiye Roho wa kweli, yani Roho Mtakatifu. Alafu kinachoongezeka tena kingine kikubwa ni kwamba Kristo Bwana wetu atatujaza Roho wake Mtakatifu ili akae na sisi, na anasema atakaa na sisi hata milele. Na anasema ulimwengu hawezi kumtambua huyo na wala hawezi kumuona. Kwa nini? Kwa sababu ulimwengu, kwa maana nyingine, ni watu ambao wanakwenda kwa mwili. Watu waliokaa mwilini hawawezi kumpokea Roho Mtakatifu, hawawezi kumuona, hawawezi kutambua. Lakini wewe ukikaa katika Yesu, ukienda kwa jinsi ya Roho, utamuona, utamtambua, utamsikia na kumwelewa, na hivyo atakuhudumia huyo Roho Mtakatifu. Kwa anasema atamuomba Baba, atatupa msaidizi wa kutusaidia katika mahitaji yote, katika mapito yote, katika ulimwengu tunaoenda au tunaoishi, ambao tunahitaji usaidizi, tunahitaji mshauri, tunahitaji mfariji, tunahitaji wa kutufundisha, tunahitaji wa kutuongoza. Roho Mtakatifu ndiye anayeweza, na Yesu alimwacha ili atusaidie, atuongoze, atufundishe, atuelekeze, atuombee, na kwa huyo tunaweza kuyapata mambo mengi ya siri za ufalme wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana mpendwa. Mstari wa 18 anasema, sitawaacha ninyi yatima, naja kwenu. Siwaachi yatima, naja kwenu, naja kwenu, naja kwenu. Kwa hiyo hakutuacha hivi hivi. Anasema ninawaachia wa kuwalinda, wa kuwatia nguvu. Tusibaki kama yatima, tusibaki katika udhaifu, tusibaki katika unyonge, bali tuwe ni watu wenye nguvu. Mkristo mwenye nguvu za Mungu, Mkristo ambaye anajiona kwamba anatembea na Mungu, kwa sababu tunatakiwa tuishi na Mungu, tutembee na Mungu. Kukaa na Roho Mtakatifu ni kukaa na Yesu, ni kukaa na Mungu, ni kutembea na Mungu, ili unapoomba uwe na uhakika, na tuweze kuishi maisha ya uhakika. Lazima Roho Mtakatifu akae ndani yetu. Roho Mtakatifu atuongoze, atuwezeshe. Ninakwenda mstari wa 19. Yesu anasema bado kitambo kidogo, wa ulimwengu haunioni tena, bali ninyi mtaniona, na kwa sababu mimi ni hai, ninyi nanyi mtakuwa hai. Yesu anasema bado kitambo kidogo, wakati huo yuko duniani. Anawaambia bado kitambo kidogo hamunioni, ulimwengu hautaniona, ila ninyi mtaniona. Maana yake ni kwamba Yesu aliondoka, lakini amerudi kwetu kwa namna nyingine, na sasa yuko kwetu kwa namna nyingine, yani kwa jinsi ya Roho, yuko pamoja nasi. Kwa hiyo aliondoka, lakini hakutuacha hivi hivi, ametuwekea Roho Mtakatifu, akatuletea Roho Mtakatifu. Kwa hiyo tuko na Yesu sasa, tunatembea na Yesu, na ndio sababu anasema popote alipo na sisi tuwepo, popote alipo na sisi tuwepo. Yohana sura ya 17 mstari ule wa 24. Yohana 17 na mstari wa 24. Anasema bado kitambo kidogo ulimwengu haumuoni, ila wale wa rohoni wanamuona Yesu, wanatembea na Yesu, wako pamoja na Yesu. Anasema jambo lingine kubwa zuri la kipekee sana, mpendwa mtu wa Mungu. Anasema kwamba na kwa sababu mimi ni hai, ninyi nanyi mtakuwa hai. Oh, hili ni jambo la kushangilia mbele za Bwana, kwamba Yesu anasema kwa kuwa yu hai na sisi tutakuwa hai, kwa sababu yu hai na sisi tutakuwa hai. Maana yake ni kwamba hatutatembea na hali ya kufa kufa, hatutatembea na hali ya mauti. Maisha yetu hayatakaa katika mauti. Kwa nini? Kwa sababu Bwana Yesu Kristo tuliye naye, yeye tunayemwamini yu hai. Na amesema kwa sababu yeye yu hai, na wewe au na sisi tunakuwa hai. Maisha yetu yatakuwa hai, biashara zetu zitakuwa hai, mifugo yetu itakuwa hai, kazi zetu zitakuwa hai, watoto wetu watakuwa hai, hai kiroho, hai kimwili, hai kimasomo, hai kimaendeleo, kiuchumi, katika mambo yote tunakuwa hai. Utakuwa hai katika kumtumikia, hautakuwa mfu, hautakuwa mtu unayezaa mapoza wala unayezaa kufa kufa. Utazaa vilivyo hai, kwa sababu Kristo yu hai, kwa sababu amesema yeye yu hai na sisi tunakuwa hai. Hapo tuna nguvu, hapo tuna ushindi, hapo tuna mashangilio, hapo tunakuwa imara katika imani, kwa sababu Kristo anasema yeye yu hai, na kwa sababu hiyo yu hai na sisi tu hai, na mambo ya maisha yetu yatakuwa hai, vitu tulivyo navyo vitakuwa hai. Hakuna kuzaa kufa kufa, hakuna kuzaa mapoza, hakuna kulala, hakuna kuchoka, hakuna kuharibikiwa, hakuna mauti, kwa sababu Kristo yu hai. Haleluya, haleluya. Nini kimekufa kwenye maisha yako? Nini unaona kwamba hakiwezi kuendelea? Elewa, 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 natambua, natembea ukijua kwamba Bwana Yesu Kristo yu hai. Kwa hiyo utakuwa hai kiroho, kimwili, katika mambo yote. Fikra zako zikawe hai katika jina la Yesu Kristo. Fahamu zako zikawe hai katika jina la Yesu Kristo. Kila kitu chako kikawe hai katika jina la Yesu Kristo. Maisha yako, moyo wako ukawe hai katika Yesu Kristo. Usiwe na kufa kufa, usiwe na dhambi, usiwe na mawazo mabaya. Weka mawazo mabaya pembeni, kuwa hai katika mawazo ya utukufu wa Mungu Baba, mawazo ya kufanikiwa, mawazo ya kushinda, sio mawazo ya kushindwa, mawazo mema, kwa sababu Bwana Yesu yu hai, yu hai, yu hai na yuko ndani yetu. Anasema yuko ndani yetu, mkiomba jambo lolote kwa jina langu nitawapa, nanyi mtapokea kwa imani, na imani yako ikawe hai katika jina la Yesu Kristo. Usiwe na imani mfu, uwe na imani iliyo hai, imani iliyosimama kwamba inategemea na kutumainia Kristo Bwana wangu yu hai. Inawezekana hali yako ni duni kabisa, lakini lazima sasa ujue la, kumbe Yesu naye muamini yu hai, na amesema kwa sababu yu hai nami nitakuwa hai. Kwa hiyo lazima vitu vyako vitakuwa hai. Kile unachokiona pengine kwamba hakiwezi kuendelea, nataka nikwambie ujue na uamini sasa ya kwamba chaweza kuendelea ukawa hai kabisa, kikafanikiwa na kikaendelea mbele, wala kisiwe cha kulala wala cha kuzimika wala cha kuharibika tena, kikawe hai katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Mwezi wa sita sasa, mwaka huu ambao ni nusu tunaenda kumalizia, na kuamuru katika jina la Yesu Kristo, wewe adui ambaye unasababisha vitu wewe mtu kufa, hutakaa tena ndani yake, kwa sababu Kristo anayemwamini yu hai, na vitu vyake vikawe hai. Hata gari yako ikawe hai katika Bwana, isiende katika maovu. Shamba lako likawe hai, lisizae mapoza katika jina la Yesu, likazae baraka katika jina la Yesu. Maisha yako yakazae baraka, yakazae vitu vyema, kwa sababu Bwana yu hai. Lazima na mambo yetu yote yawe hai katika jina la Yesu.
Angalia kwako kukawe hai. Usiangalie katika namna ya kushindwa. Usitazame kwa namna ya kwamba hutaweza, kwamba haitakuwa. Usitazame kwa namna ya kwamba mambo yatakufa. Sasa badilika, badilisha mtazamo wako, badilisha, nenda kwa namna ya tofauti katika fikra zako, katika imani yako ambayo unamwamini Yesu Kristo, kwa sababu yu hai na utakuwa hai. Bwana akupe kuwa hai katika yote, katika vyote. Watoto wako watembee katika uhai katika Yesu Kristo. Imani yako na Ukristo wako ukatembee katika Ukristo ulio hai, sio Kristo uliokufa, sio Kristo uliolala, sio Kristo ulio na usingizi. Amka wewe usinziaye, Biblia yasema katika Waefeso sura ile ya 5, amka utembee katika uhai, katika nguvu zake yeye aliye hai. Tazama kiuhai, tembea kiuhai katika Kristo, katika roho na katika mwili pia. Bwana akupe nguvu mpya za kumtafakari, za kuendelea kumtazama, za kuendelea kuamini katika jina la Yesu Kristo. Nguvu zake aliye juu zikuwezeshe. Tembea kwa ushujaa, tembea kijasiri, tembea kwa imani, kwa sababu Bwana ni Mwokozi. Yu hai Jehova, ni Bwana wa utukufu, Yesu wa Nazareti aliye hai. Katika jina la Yesu Kristo, amini, amini, kwa utukufu wa jina lake. Yesu asema, mkiomba lolote, ukiomba lolote kwa jina lake na kuamini, atauisha mambo yako, atakupa, atakuwezesha, atakufanikisha. Ubarikiwe katika jina la Yesu, na mapenzi ya Bwana yakatimizwe katika mahitaji ulio nayo, katika haja ya moyo wako, katika jina la Yesu Kristo. Akupe maisha yako kuwa hai kabisa, yasiwe na namna ya kufa kwa jinsi ya roho au ya mwili, bali yakawe hai kwa utukufu wa jina la Mungu Baba. Ninaingia kuomba kwa ajili yako. Ninakushukuru Mungu Baba wa rehema na neema kwa ajili ya neno lako Bwana Yesu ambalo umesema nasi katika siku ya leo. Jina lako litukuzwe na mapenzi yako yaendelee kutimizwa. Asante kwa ajili ya mtazamaji na msikilizaji huyu. Asante kwa sababu ya neno lako kwake. Ninaomba likatimize mapenzi yako. Ninaomba likatende mapenzi yako. Ninaomba yakatimizwe mapenzi yako katika jina la Yesu. Asante Roho Mtakatifu, kwa sababu ulichokisema Bwana ni hakika, ndivyo kilivyo. Neno lako ni hakika. Ninaomba nguvu zako zitembee na msikilizaji na mtazamaji huyu, maisha yake yakawe hai, na siku nyingi ameomba, ile imani yake naomba ikauishi kuwa hai, kwa sababu Bwana Yesu yu hai. Ukampe kuona uhai wa kiroho, uhai wa kimwili, mambo ya kufa kufa yasiendelee kutembea rohoni mwake, akilini mwake, fikirani mwake, fikra zake zikawe hai, familia yake ikawe hai katika jina la Yesu Kristo, kiroho na kimwili ikawe hai, mambo ya maisha yake yote yakawe hai. Miezi 6 iliyobaki ikawe ni hai katika Bwana Yesu Kristo, ya kufanikiwa na kubarikiwa. Wakatembea watu wako katika uweza wako na utukufu wako, wabarikiwe watu wako sawasawa na mapenzi yako. Yule ambaye moyo wake umesababishwa na dhambi kuzimia na kukaa katika hofu na mashaka, ninaamuru sasa kwa jina la Yesu, kilichokamata huo moyo kiachie moyo, naye apewe kuwa hai huyu kijana, apewe kuwa hai huyu mtu, apewe kuinuka tena, atiwe nguvu mpya katika jina la Yesu, kwa sababu wanakuamini wewe uliye hai. Nami ninaamuru sasa ainuke kwa jina la Yesu Kristo. Uliyelala kitandani, nyumbani, hospitalini kwa sababu ya ugonjwa, katika jina la Yesu naamuru sasa ukawe hai, magonjwa yakuachie, mauti zikuachie, vifungo vikuachie, mateso yakuachie, umaskini ukuachie, ufukara ukuachie, mawazo mabaya yakuachie, fikra mbaya zikuachie, kila namna ya kushindwa ikuachie kwa jina la Yesu. Inuka, uwe hai katika Yesu Kristo, uwe hai katika maisha, uwe hai katika imani, uwe hai katika biashara, uwe hai, mambo yako yawe hai. Bwana akuinue. Namna ya kukaa katika hali ya kushindwa ikutoke, ikuachie. Bwana Yesu akupe kuinuka sawa sawa na neno lake katika jina la Yesu Kristo. Na amuru kila kinachokutesa kikuachie sasa, kila kinachokusumbua kikuachie sasa. Elewa, tambua Kristo yu hai, na kwa sababu yu hai unatembea katika uhai. Tembea wewe ulikuwa ambaye utembei, ambaye utembei kiroho, ambaye utembei kimwili, miguu imekuwa mizito. Kwa jina la Yesu, vao tayari sasa, vao tayari sasa, vao tayari kwa jina la Yesu.
Tembea kuihubiri Injili, tembea katika uwepo wa Bwana, nenda katika nguvu zake kwa Roho Mtakatifu. Yesu anasema ametuletea Roho Mtakatifu, alituachia Roho Mtakatifu ili atufundishe, atuelekeze, ili tuwe na nguvu za kiroho katika jina la Yesu. Tembea kwa uweza wake na nguvu zake. Bwana akuwezeshe, nguvu zake zikuwezeshe, utoke hapo ulipo kwa jina la Yesu. Nenda mbele kwa jina la Bwana. Bwana akutazame kwa huruma na rehema. Bwana akutazame kwa rehema na neema, akujaze nguvu zake na uweza wake kwa jina la Yesu na kwa damu ya Yesu. Akufadhili Bwana kwa uweza wake, akupe uwezo na nguvu, utembee uweponi mwake katika jina la Yesu na kwa damu ya Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Ni kwa utukufu wa jina la Mungu Baba na Mwana na Roho Mtakatifu, amen. Barikiwa sana, barikiwa sana. Ukisikia kuendelea kuomba, endelea kuomba tu, endelea kuomba, endelea kujazwa imani mpya katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, mwana wa Mungu aliye hai. Barikiwa sana, karibu sana kwa wakati mwingine tutaendelea. Endelea kufuatilia YouTube channel hii. Ukitaka unaandika tu jina Elimlinzi Mbise kwa wale wengine wanaoelekeza, alafu watapata huduma hii. Usisahau kusubscribe pamoja na kushare kwa ajili ya wengine. Ni muhimu sana kusubscribe pamoja na kushare, ni muhimu, ni muhimu na kuomba. Fanya hivyo unapoendelea, elekeza na wengine katika jina la Yesu Kristo, na iwe baraka na utukufu kwa Mungu Mwokozi wetu. Amen. Asante Jehova, asante.